Sababu kama unavyojua hii ramani ni ya zamani, jengo la zamani. Katika structure ya sasa theater inakuwa katika eneo hilo, lakini ameweza kuwa na ubunifu wa kuweka maeneo ya watoto njiti, maeneo ya watoto wanaozaliwa na complication wanakuwa separate, watoto wanaokuwa na matatizo ya nani infection wako pembeni, wakina mama wakitoka theater na eneo lao la kurecover kabla ya kurudi kwenye wodi ya wazazi. Kwa kweli mmefikiria mambo makubwa mazuri na itakuwa na msaada sana kwetu huku katika maeneo ya huku wilayani. Mimi niwaombe tu finishing sasa. Mmesema tarehe 30, mwenyekiti 31, mwenyekiti ataeleza atatoa, lakini msukume iweze, lakini pia finishing yale makebo ambayo hamtayatumia yawe covered. Sakafu warudi kutoa paint, rangi zote zilizokuwa kwenye tiles nini, kila kitu kiwe safi. Lakini mimi nawapongeza mheshimiwa, nawakaribisha.
Kwa sababu hili ni jambo jipya na ni zuri mno. Wanawake wengi tunabeba mimba, hatuambizani mwezi huu wa tano, mwezi unaofika wa 10, wachache, ili tuachiane nafasi ya kupata vyumba vya kujifungulia, lakini tupate vitanda vya kukaa pamoja. Lakini mganga mkuu na kabineti yako nikushukuru sana, lakini mkuu wa wilaya na viongozi wote wa chama wote niwashukuru kwa sababu ya umoja wenu na mshikamano wenu, mmeweza kutengeneza kitu ambacho tunawapongeza. Mmeweza kutenga vyumba, mama akija kabla hajajifungua anapata kitanda chake. Na mimi naamini hospitali zetu tukienda kuona wanawake tunawakuta wamelala wawili wawili, na kila mmoja anakuja na matatizo yake, anakuja na kujifungua, lakini pia anakuja na maradhi. Lakini pia mmeona kuna nafasi mmetenga chumba ambacho special cha kujifungulia wanawake wanne kwa wakati mmoja. Hongereni sana.
Mimi kwa niaba ya wananchi wa Urambo kwanza nashukuru sana kwa ziara hii. Lakini ulipoongea Mheshimiwa Mwenyekiti umenikumbusha kitu kimoja. Mimi huwa na imani ya wivu, lakini wivu wangu mimi ni wa maendeleo. Nikiona kitu kizuri sehemu zingine natamani kije Urambo pia. Sasa hebu naomba muangalie haya majengo yetu. Nilikuwa nafikiri mtusaidie. Mimi bungeni nimeshaliongelea kwamba hii hospitali yetu ni ya mwaka 75. Imejengwa muda mrefu sana. Kwa kweli kulikuwa na haja, na hasa ulivyoongea Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi hospitali nyingi zinajengwa kwa utaratibu wa magorofa. Kwa hiyo ninaomba na nyinyi, kwa sababu unatusemea maendeleo, naona tusemea maendeleo, ukiangalia hii hospitali tunaomba na sisi watukumbuke serikali pa majengo ambayo na sisi tupate pia mambo ya kisasa. Wivu wa maendeleo oye!
Mwenyekiti wa halmashauri na madiwani, ukiangalia eneo letu sasa hili limeisha banwa, limejaa. Mimi nilikuwa na shauri majengo yajayo tusiangalie chini, tuanze kuangalia juu. Kwa hiyo majengo mengine yanaweza yakapangwa hapa ya magorofa, mkabomoa hata jengo moja la mabweni ya kulaza wagonjwa mkalipandisha juu, tukaona majengo mengi kwa sababu pamesha banana na ni paeneo pazuri walipoisha pazoea. Niwapongeze, niwatakie kazi njema.